Amani na salama popote ulipo mtazamaji wa YouTube channel yetu, na karibu katika uwanja, ni kutoka katika uwanja wa ndege wa mjini Bukoba, Jimbo Katoliki la Bukoba, tukiwa katika mapokezi ya Askofu Method Kilaini, msimamizi wa kitume Jimbo Katoliki la Bukoba. Yupo hapa mtazamaji akirejea kutoka Roma katika ziara ya kichungaji ya maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania ambao walishiriki katika hija ya kitume, ambapo hija ilitamatika Mei 21 mwaka huu 2023, ambapo pamoja na mambo mengine maaskofu hao wamepata fursa ya kukutana na kiongozi wa kanisa hilo duniani Baba Mtakatifu Francisco, pamoja na wakuu wa idara mbalimbali, dikasteri mbalimbali zilizopo Vatican. Ni hija iliyokuwa ikihusisha maaskofu wote wa kanisa Katoliki nchini Tanzania ambao kwa kawaida kwa mujibu wa kanisa hutakiwa kukutana na Baba Mtakatifu kila baada ya miaka 5, lakini kutokana na janga la virusi vya korona, basi kwa mwaka huu 2023 wamekutana na Baba Mtakatifu Francisco. Hija hapo mwanzo ilifanyika mwaka 2014. Punde tutakuwa naye msimamizi wa kitume Jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Method Kilaini. Naona yuko hapa akisalimiana na masista na mapadre ambao wamekuja kumpokea baada ya kuwasili katika ziara hii kutoka mjini Vatican ambapo alikuwa katika ziara ya kichungaji. Tutazungumza naye mawili matatu kuyafahamu yale ambayo walizungumza na kuyapata katika hija hii ya kitume. Ungana nami Patrick Pascal Tibanga, nyuma ya kamera akiwa ni Clever Thomas ambaye tunashiriki pamoja katika kukuletea makala hii. Askofu, hongera kwa hija takatifu. Karibu tena Jimbo Katoliki la Bukoba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari?
Ni njema kabisa, hongera sana kwa utume.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndiyo, pengine tunahitaji kufahamu ziara ilikuwaje, hasa kwa ambao bado hatujafahamu ziara ya hija ya kitume kwa maaskofu wa nchi nzima mjini Roma.
Kwa kweli ziara ilikuwa nzuri. Unajua Kanisa Katoliki, maaskofu wote wa nchi kila baada ya miaka 5 inabidi waende Roma waweze kutoa ripoti yao, kukutana na Baba Mtakatifu, kukutana na idara mbalimbali za Roma, kutoa ripoti zao na wale vile vile kuambia wanaendaje, yani kupanga pamoja ili nchi pamoja na Roma twende sambamba, twende sambamba. Ndio sababu tunakwenda sote na tunakwenda sote na tunatembelea idara zote, na hiyo ndio tuliyoifanya, hiyo ndio hija tuliyoifanya ya kwanza, kutembelea na kuona kila sehemu zile. Hivyo tumekwenda kwa idara zote. Kwa mfano idara kubwa tulienda ni ile ya uinjilishaji, ambayo ndio idara ya misioni, ambayo ndio idara yetu. Lakini vile tukaenda idara ya maaskofu, ambapo maaskofu wakitengenezwa wanaanzia katika idara ya uinjilishaji, alafu wanakwenda katika idara ya maaskofu kuuliza vipi maaskofu, mbona mahali pengine hapajajazwa vipi vipi, na maswali mengine kuyauliza sehemu zote zile. Idara ya watawa, kuona watawa wanakwendaje, mashirika mapya, mashirika yaliyo mazee, kuna shida gani? Je, mwelekeo wa Vatican unakwendaje juu ya watawa? Idara ya mapadri tukaenda, idara ya uinjilishaji tukaenda sana Radio Vatican, nao tukakutana nao huko kuona namna gani wanahusiana naje nasi, wanatupaje habari, na idara zetu, hasa idara ya Kiswahili tumeiona na yenyewe tukakaa nayo, wanawasalimu sana kina Richard. Alafu tukaenda katika yani idara zote kabisa, idara zote kama mnazozifahamu zile za Roma zote tumeweza kuzitembelea. Idara ya haki na amani, idara, yani kila idara tunaitembelea ili tuweze kuungana nayo. Alafu baadaye maaskofu tukakutana na Baba Mtakatifu. Tukakutana na Baba Mtakatifu, tukamwelezea mambo ya Tanzania yalivyoje, akatuuliza maswali, nasi tukamuuliza, na akasema muulize kila swali, hata kama kuna kitu hamtaki hapa kinachotengenezwa Vatican, nyinyi sema tu. Sisi kwa kweli tulimuuliza maswali mengi sana, sipashi mengine kuyasema hapa, lakini yote tumemuuliza maswali mengi sana na ametujibu kwa uwazi kabisa, kwa uwazi kabisa, na jinsi gani anavyotaka kanisa liende, yani liwe kanisa linalojali watu, kanisa la maskini, kanisa la watu wenye shida, kanisa ambalo ndio itakuwa kanisa lililo hai, kanisa ambalo linafanya utume wa kweli.
Unafanya utume wa kweli ambao ni ndio kanisa analolitaka. Na kwa kweli na sisi tulikubaliana naye, tukamwelezea juu ya jumuiya ndogo ndogo na vitu vinginevyo. Alafu kila mmoja wetu akaenda akamsalimu, tukamsalimu, wewe mliona mapicha mapicha hivi anapita pita, tukaenda kila mmoja mmoja wetu akamsalimu. Mwisho tumemaliza akatupa na kazawadi, rozari, vitu vidogo vidogo hivi akatupa, na hivyo tukaja navyo. Hivyo kwa kweli hayo hija kwa kweli kwa nzuri. Licha ya hija hiyo ya rasmi, sasa kuna hija na ile ya kiroho ambayo ni kwenda kusali katika makanisa makuu. Hivyo tumesali kwenye kanisa la Mtakatifu, yani mabazilika yale makubwa, Bazilika ya Mtakatifu Paulo katika kaburi lake pale. Maaskofu sote tumekwenda pale tumesali. Tukaenda kwa Maria Mkuu, kanisa kubwa la Maria, Bikira Maria kubwa kuliko yote, tukasali. Tukaenda kwa kanisa la Mtakatifu la Mtume Yohana ambalo ndilo kanisa la Roma kabisa lile. Alafu tukamalizia kwa kusali pale katika kaburi la Mtakatifu Petro, sio kule juu, lakini chini kabisa pale alipozikwa. Pale alipozikwa tukasali pale kweli, tukaliombea kanisa la Tanzania ili tuweze kufanya nini, tuweze kufika. Na tulipokuwa tunamalizia mwishowe, kwa pamoja tukafanya mafungo. Tulifanya mafungo siku moja, siku nzima ya mafungo, maaskofu pamoja, ili kwa kweli yale tuliyopata yaweze kutuingia, tuweze kuyaweka mbele ya Mwenyezi Mungu na tuweze kuyarudisha nyumbani.
Pengine katika ziara hiyo mjini Vatican, katika maongezi na Baba Mtakatifu, kipi hasa alikizungumzia na kugusia kuhusiana na nchi ya Tanzania?
Na nchi ya Tanzania kwanza ni kumpa habari zenyewe, ni kumpa habari, kumpa changamoto tulizo nazo. Kwa mfano kuna majimbo ambayo hajajazwa kama Bukoba, kama Tanga, kama Njombe.
Njombe, Tanga.
Naye akatuelezea kwamba wale wanafanya juhudi za kutosha ili yaweze kufanya nini, yaweze kujazwa haraka. Vitu kama hivyo tukamuelezea kweli, yani sisi tunazosikia. Alafu tukamuuliza, je, unasemaje juu ya mambo haya, tuendeje? Hata na mambo haya ya mashoga haya. Tukamuulizia vipi, unasemaje watu mbona? Akasema hapana, mambo ya mashoga kabisa hakuna hayo. Yeye amesema wazi kabisa mambo ya mashoga lazima tufuate Injili, neno la Mungu linavyosema, na tumulikiwe na Roho Mtakatifu. Si tutatue wakatili, lakini walau tujue kama ni sheria ya Mungu ni sheria ya Mungu. Hata kama tunakusaidia we mdhambi, tutakusaidia, tutakujaribu kukusaidia ugeuke uwe mwema, tutakuwa mwema kwako ili uwe mtu mwema, lakini hali ilivyo sheria ni ya Mungu, ni sheria ya Mungu aliyoiweka. Hivyo tukakweli yote tumeweza kuongea naye kwa kipindi kirefu kweli, kwa kipindi kirefu. Ingawa alikuwa na watu wengi sana, lakini alitupa muda mwingi wa kutosha.
Na vipi kuhusiana na maaskofu, ni wote wa kanisa Katoliki nchini Tanzania ndio wameshiriki au kuna wengine ambao hawakupata nafasi ya kushiriki?
Hata bahati nzuri wote wamekwenda. Tulikuwa maaskofu 36. Maana yake maaskofu wote wa majimbo pamoja na msimamizi wa kitume wa Tanga pamoja na maaskofu wasaidizi wote tulikuwepo, wote tulikuwepo. Ambao hawakwenda ni wale wastaafu, wastaafu hawakuwepo hata mmoja. Lakini waaskofu wote ambao sasa wako wanaongoza jimbo au wanaosimamia majimbo kama yule padre wa Tanga, wetu tulikuwa nao, tulikuwa pamoja.
Nini wito wako kwa waamini wa kanisa Katoliki na jimbo Katoliki la Bukoba ambalo unalisimamia kwa sasa?
Wito kwa waamini wa Katoliki, Baba Mtakatifu alichotuambia tuwe kitu kimoja. Jambo la kwanza, tuwe kitu kimoja ambao tunampenda Mwenyezi Mungu. Pili, tuungane na Baba Mtakatifu, ndio kiunganisho chetu ili tuwe kanisa moja. Bila kuungana na Baba Mtakatifu tunasambaratika. Iwe tuwe kitu kimoja pamoja na Baba Mtakatifu. Licha ya kuwa na kitu kimoja, tuwe watu wa sala, tuwe watu wa sala wanaosali, watu wenye imani, na hii imani ndio tuipeleke kwa watu wengine, tuipeleke kwa watu wengine. Hiyo ndio ujumbe aliotupa, na imani hiyo ni imani ya upendo. Amesema kwa watu, amekisisitiza mara nyingi sana, watu tunapaswa kupeleka upendo. Sisi sio majaji wa kuhukumu kila mahali, huyu mbaya, huyu mbaya, huyu mdhambi, huyu nini. Kazi yetu ya kwanza ni kupeleka upendo. Hii amelisisitiza sana sana sana. Kazi yetu ya kwanza ni kupeleka upendo, iwe kwa wadhambi, iwe watu kwenye walio wema, iwe kwa watu wenye namna shida gani. Jinsi ni kuwapa upendo bila kupindisha amri ya Mungu, lakini kupeleka upendo.
Asante sana. Na mwisho, na imani utakuwa umechochea na kutiatia utambi kwa jimbo Katoliki la Bukoba kuhusiana na askofu mpya ajaye pengine.
Kwa kweli kila niko kwenda nilikuwa naongelea juu ya jimbo la Bukoba, sio la askofu mpya tu. Mambo mengi yaliyo nayo, tuna mashirika ya kitawa nimeyaongelea huko, kuna mapadre wetu tumeongelea huko, nikapita hata na mahali ambapo na mapadre wetu wapo wanasomea, wakasema jamani tunaweza kuleta na wengine, wakasema sawa. Yani nilikuwa nimekwenda Nani mbili, ile ya hija na vile vile ya jimbo la Bukoba.
Pengine tutarajie chochote kwa hivi karibuni?
Kwa hivi karibuni najua mambo ya Roma ni mambo ya Roma.
Roma Lukuta.
Causa finita.
Asante sana Baba Askofu, Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Na mtazamaji, ni mahojiano hayo na msimamizi wa kitume Jimbo Katoliki la Bukoba Askofu Method Kilaini kwa ujio wake nchini Tanzania kutoka katika hija ya kichungaji Roma kwa Baba Mtakatifu kiongozi wa Kanisa Katoliki. Tumeyasikia mengi na kufahamu mengi kile ambacho kimezungumzwa na kwa vile ambavyo hija yao imekwenda katika nchi hiyo takatifu. Endelea kusubscribe kupitia chaneli yetu ya Radio Mbiu. Endelea pia kutembelea kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook. Patrick Pascal Tibanga ndio langu jina. Uwe na ufuatiliaji mwema.